Hey everyone, good morning, good evening, and good afternoon. Guys, I was just saddened and I felt it. Yani nilifeel tu something. Sime because of have you seen this woman, this US based woman ambaye amepoteza watoto wake watatu wote? Guys, it's very unfortunate na nilikuwa nahisi tu kwa moyo wangu as if, hey, life is so spiritual, my guy, my people. Life is very spiritual and just take one day. If you live one day in this world, just take it as an advantage. Just take it as a way to praise the Lord. Guys, imagine that woman lost three kids, three kids at once, at once. Yani hakuna mwenye anapumua out of the three kids, hakuna hata mmoja mwenye anapumua. Guys, yani nikajiweka tu kwa that shoes of that woman. I felt it for sure. I felt very bad. Guys, I remember one of my kids venye nilikuwa ninawazaa, one of them had that inaitwaje, jaundice ama inaitwaje, that yellow pigmentation on the skin. So that child, I remember wakiniambia tunataka kupeleka huyu mtoto nursery. I felt it. I cried. I cried. Na remind you ni mtoto wa one day na nililia hiyo design. Yani na imagine this woman ameishi na watoto wake for over, mwingine ako around 14 years, alafu all of a sudden they just disappear. Yani hivyo tu wameenda tu na hawatawahi rudi. Yani by the way, kifo hii, kifo naye sijui ilitoka wapi. Guys, kifo hakina huruma. So guys, I felt it for that lady. I felt so very bad. Guys, na mimi hata yani I don't know what to say, but that issue imeniingia. That woman, I don't know. When unafika mahali paka unasema Lord, yani mpaka wanauliza Mungu, ikifika mahali kama hapo mtu anafanya aje? How will you go? How utafanya? Yaani unafika point unaona hata kufanya kazi haina maana. Utakitoka hapo utafanya nini? Yaani kila kitu haina maana. Yaani dunia haina maana. Hugs. Hugs to you. Hugs to you so much. Guys, continue subscribing, continue liking, continue sharing, and God will bless you so much. Bye. Have a nice day.